Tumsifu Yesu Kristo. Shalom watu wa Mungu, karibu sana sana katika mafundisho haya. Na leo tuko sehemu ya 4 ya mafundisho yetu ya nguvu ya mfungo. Namshukuru Mungu kwa neema zake na baraka zake, kwa maana ameendelea kuturehemu. Namwomba Roho Mtakatifu akatuongoze katika somo hili. Na leo tutaenda kuangalia aina za mfungo kutokana na kile ambacho Biblia imeweza kuzungumza. Najua kuna kategori mbalimbali. Kuna watu ambao wanaweka mifungo ya nafsi, mifungo ya mwili, mifungo ya roho. Lakini tutazungumza, haikusaidii sana hiyo. Nitazungumzia mfungo ambao umebezi kwenye chakula zaidi, kwenye hizi aina za mfungo. Lakini pia tutakuja tuzungumze kuhusiana na hiyo mifungo. Kuna wakati mwingine sio tu utafunga chakula. Kuna wakati mwingine unaweza ukafunga pengine kutumia simu yako, kama umekuwa mtu ambaye unapenda sana kutumia simu. Kuna wanafamilia, wanandoa ambao wao wanafunga kwamba wanakuwa na maombi, lakini pia lile tendo, kwa sababu kufunga ni kujinyima, kuonyesha kwamba hakika Mungu ni wa muhimu sana kuliko matendo yote hayo ya mwili ambayo tuliwahi kuyazungumza hapo kwenye sehemu ya kwanza. Sasa niende moja kwa moja kwenye aina za mfungo. Kwanza nitaanza na aina ya kwanza ambayo ni ya siku tatu. Na hii sio siku tatu kavu, ni siku tatu, na siku tatu ambayo utafunga mchana na kula jioni, lakini sasa tofauti yake inakuja muda wa kusali. Hii aina ya kwanza ya siku tatu ni kwamba utafunga mchana, utakula jioni, lakini muda wa maombi, muda wa kusali inakuwa kati ya saa 6 hadi saa 9 usiku. Yaani muda wako unakuwa huo. Amina. Maana yake unajitesa, unajinyima usingizi, unaamka usiku saa 6 hadi saa 9 katikati hapo. Na kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa unaonyesha umuhimu wa Mungu kwenye maisha yako, kwamba uko tayari wakati wowote ule. Lakini pia kuna siku tatu hizo hizo unafunga mchana, unakula jioni, lakini hii unasali muda wowote ambao umefunga, na hii imezoeleka na watu wengi zaidi. Aina nyingine inayofuata ya tatu, hii ni siku 7. Amina. Hii unasali usiku kati ya saa 6 na saa 9. Unafunga mchana lakini unakula jioni. Na muda wa maombi au muda wa kusali inakuwa kati ya saa 6 hadi saa 9 usiku. Aina nyingine ya siku 7 hiyo hiyo, unafunga mchana, unakula jioni, lakini unasali wakati wowote ule ambao umefunga. Tumsifu Yesu Kristo. Aina nyingine ni siku tatu kavu, hii kama ambayo aliifanya Esther. Esther alifanya siku tatu kavu kwa ajili ya kupata kibali mbele ya mfalme. Lakini kuna hii siku tatu kavu maana yake nini? Siku tatu kavu maana yake ni kwamba hauli chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Sio maji, sio chochote, ni kavu bila chochote. Amina. Lakini aina nyingine ni ya siku 21. Hii unafunga na kula jioni tu. Sawa. Na hii siku 21 unaweza ukawa unaamua kula chakula chochote unachotaka, lakini kuna wakati siku 21 hizo unaamua chakula, pengine ni mboga mboga, juisi na maji peke yake, hauli chakula kizito. Amina. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukafahamu hiyo mifungo. Kwa hiyo ni vile ambavyo Roho Mtakatifu ameweka. Nimejaribu kuifafanua hii mifungo kwa kuitwist kwa njia tofauti tofauti. Alafu wewe kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Alafu angalia ni mfungo gani ambao unaona unaweza ukawa na matunda zaidi kwako. Na ni muhimu zaidi ukafahamu, kwa sababu itakusaidia wewe mwenyewe kukua kiroho. Unaweza ukawa umefunga sana, pengine kuna kitu unahitaji kukiongeza kwenye hivyo vifungo vyako ili kuwe na matunda zaidi. Sasa nitaenda kukuonyesha baadhi ya mifungo ambayo ilifanywa kwenye Biblia. Tukianza na Daudi ambaye yeye alifunga asubuhi hadi jioni, akimuomboleza aliyekuwa amekufa. Utasoma Samueli wa pili, soma Samueli wa pili 3:35, itakusaidia zaidi. Chukua Biblia yako, sema Samueli wa pili ile sura ya 3 hadi ya 35. Nitakusomea hiyo, nitakusomea. Niliwakumbusha ni vyema zaidi ukiwa na Biblia. Inakuwa vizuri zaidi ukiwa na Biblia wakati tunasoma haya mafundisho, na itakusaidia zaidi wewe pia Mungu kukufunulia baadhi ya mambo.
Unavyosoma neno kwa akili zako mwenyewe, kuna kitu kikubwa ambacho unajifunza. Naomba tuende Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 35. Amina. Inasema, wakaja na watu wote wamshurutishe Daudi kula chakula, ukaripo bado mchana, lakini Daudi akaapa akasema, Mungu anitendee vivyo na kuzidi nikionja mkate au kingine chochote kabla lichwapo jua. Amina. So hiyo ilikuwa ni siku moja, lakini tunakuja kumuona pia Daudi katika anafunga asubuhi mpaka jioni kumlilia aliyekufa kwenye ile Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Tunaona Israeli wanafunga asubuhi hadi jioni wakati wa vita ikiwa inaendelea, kumuuliza Bwana juu ya kushindwa kwao baada ya kuwa wamepigwa. Nenda kasome Waamuzi 20 mstari wa 24 hadi wa 27. Lakini pia Yuda walifunga siku moja nzima mchana na usiku kutafuta uso wa Mungu. Kasome Nehemia 9 mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini pia Yuda hawa waliwahi kufunga siku nzima kutafuta uso wa Mungu. Kasome Yeremia 36 mstari wa 6. Mafarisayo wao walikuwa na utaratibu wao wa kufunga siku nzima mara mbili kwa juma kila wakati. Kasome ile Luka 18 mstari wa 9 hadi wa 12. Lakini pia Israeli waliwahi kufunga siku nzima wakimlilia Bwana waokolewe na mkono wa Wafilisti. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 14. Esther, kama ambavyo nilisema, alifunga siku 3 nzima, maana yake kavu, kutafuta uso wa Mungu ili kutoka katika matatizo ambayo Wayahudi walikuwa wakipitia. Kasome Esther sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 16. Lakini pia kuna watu ambao wamezungumzwa katika ile Mathayo 15:32 ambao walikuwa wakimsikiliza Yesu wakati wanafundishwa. Hawa watu walifunga siku 3. Some Paulo pia alifunga siku 3 nzima. Baada kasome Matendo 9:9 hasa katika wito wake. Naomba nikakusomee Matendo 9:9, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 9 ambayo inasema, akawa siku 3 haoni hali wala hanywi. Ulikuwa tayari mfungo. Amina. Baada ya kuwa ametokewa na Yesu na kuitwa kwamba awe mtume wa mataifa. Lakini pia Daudi alifunga siku 7 akimwomba Mungu basi aweze kumsevu kuhusiana na yule mtoto baada ya kuwa amezaa na yule Uria ambaye aliiba mke wake. Kasome Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 18. Waisraeli pia waliwahi kufunga siku 7 wakiomboleza kifo cha Sauli na wanawe. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 31 mstari wa 13. Unaweza ukasoma pia Paulo akiwa kwenye ile safari na wale watu 276 walifunga siku 14 nzima. Matendo 27 kasome ule mstari wa 33 na mstari wa 37. Danieli pia alifunga siku 21 nzima akimwomba Mungu baada ya kufunuliwa neno. Kasome Danieli 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Hii tumeizungumza sana. Musa pia alifunga siku 40 nzima pale mlimani akizungumza na Bwana, lakini akiwaombea pia Waisraeli. Kasome Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa 9, lakini pia mstari wa 18. Kasome pia 25 hadi 29, lakini kasome pia sura ya 10 ule mstari wa 10. Yoshua alifunga siku 40 nzima pia mlimani mbele ya Mungu. Kasome ile Kutoka 24 mstari wa 12 hadi wa 15. Tunamwona Elia pia akifunga siku 40, safari ndefu baada ya chakula maalum ambacho aliletewa na malaika. Wafalme wa kwanza ile sura ya 19 mstari wa 5 hadi wa 8. Yesu pia tunamuona anafunga siku 40 nzima kavu pale nyikani ili kujaribiwa sasa, na aliongozwa pia na Roho Mtakatifu katika hizo siku zote, na baada ya siku hizo alihisi njaa na mjaribu akamtokea. Mathayo 4 kasome ule mstari wa kwanza hadi wa pili. So unaweza ukaona Mifungo katika Biblia sio jambo ambalo pengine kuna watu wamekaa tu wakasema tufunge. Hapana, kuna siri kubwa sana kwenye kufunga, na hii ni baadhi ya mifungo. Kwa unaweza ukamua, mara nyingi ambacho kina leta utofauti ni namna unavyofunga, masaa yako ya kuomba, lakini pia aina ya chakula ambacho utakula ni kitu cha msingi zaidi, namba za siku ambazo utafunga, lakini vitu gani pia utajiepusha. Kuna mifungo mingi sana. Kuna watu wanafunga, anaamua kukaa na Mungu siku 3 bila kuzungumza na mtu, yuko ndani amejifungia, anazungumza na Mungu, anajaribu kuonyesha umuhimu na unyenyekevu wake mbele za Bwana. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukahitaji mafunuo ya Roho Mtakatifu, ni vizuri zaidi. Nadhani limeeleweka somo hili la leo. Basi Mungu akubariki, endelea kukaribisha watu wajifunze zaidi maarifa haya.